Wamiliki wa mitambo ya kuchenjua dhahabu iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita wameilalamikia halmashauri ya wilaya hiyo kwa kuwafungia mitambo yao ya uchenjuaji wa dhahabu katika nyakati za usiku kwa madai ya kuwa wanawadai kodi. Wakizungumza katika semina elekezi iliyoandaliwa na Tume ya Madini mkoa wa Kimadini wa Mbogwe kwa lengo la kuwapa mafunzo wamiliki wa mitambo ya uchenjuaji wa dhahabu wilayani Nyang'hwale, ambapo wamiliki hao wamemweleza afisa madini mkazi wa mkoa huo kuwa ofisi ya mkurugenzi imekuwa na utaratibu usiokuwa rafiki katika ukusanyaji wa mapato yao.
Yani hakuna mahusiano mazuri, yani hakuna ile nani nzuri, yani ile, yani watu, kwa sababu mkurugenzi anakuja hapa mpaka anaondoka, uteuzi wake hajawahi kukaa na kikao cha wafanyabiashara wa madini hata siku moja. Hata siku ile aliyekuja kwetu kufunga saa 6 usiku alikuwa na wiki mbili kama siku 14. Hata kuwauliza watu kwamba mbona mna hii kodi inavutana, tatizo nini? Hakuna. Sasa tunapoendesha nchi kwa mfumo huo, rais anakubali kuita watu bila kuangalia viwango vyao vya elimu, anakaa nao anawasikiliza. Deji anakuja anasema sina muda. Kwa mazingira hayo tutafika wapi?
Anaenda kufunga plant bila kuwa na askari, bila kuwa na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Yeye na wake wanakwenda kufunga plant. Na hapa Mheshimiwa RMO amesema kuna tatizo la wizi wa kahawa. Mimi pale ninauliza, je, huyo mtu akishambuliwa atakayeonekana mbaya pale ni nani? Ni huyu mlinzi wa plant au yeye mkurugenzi? Sababu ameenda usiku kufunga plant bila kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Ni kitu cha ajabu.
Bado kufungiana kukaendelea kuwepo mpaka leo. Na kufunga walizuia baada ya tulisumbua kipindi fulani kwa kweli, pengine tukaonekana ni wakorofi kwenye kudai haki zetu, lakini ukweli kwenye ukweli tunabaki sahihi. Nakumbuka RMO Mapunda alizungumza ilivyotakiwa, kaenda covered kwa mkuu wa mkoa wa Geita, alikuwa ni Engineer Gabriel, naye akafuata maelekezo aliyosema nani RMO, kidogo wakapunguza kutufungia, wakawa wanasema swala la maplanti tunasubiri kwanza maelekezo. Haraka haraka wakatengeneza nadhani sheria, walianza kuandaa sheria, wakatuita vikao tuandae sheria ili wazipeleke TAKUKURU ili wapate uhalali wa kuja kuzichukua kodi zao kwetu. Kwa sababu tulikuwa tukiwauliza wanasema yale ni makubaliano ya madiwani. Lakini madiwani kumbuka, wafanyi biashara, tunaofanya biashara ni sisi, tunaojua ugumu na wepesi wa ile kazi ni sisi, sio hao madiwani. Mpaka tunafika sehemu tunasema inawezekana labda wao wana exemption kwamba pigeni kelele hili nyie tutawasamehe. Tunashindwa kuelewa biashara tunayofanya ni ile ile, lakini tozo zake hazina miguu na mtu anakaa kukuambia lipa lipa. Sasa ikaenda mwisho wa siku ikawa imekaa hivyo.
Akitolea ufafanuzi malalamiko hayo, afisa madini mkazi wa mkoa huo wa kimadini Mhandisi Joseph Kumburu amesema ni marufuku kwa mtumishi yoyote wa halmashauri kwenda kudai kodi nyakati za usiku, kwani ni kinyume cha utaratibu.
Yaani marufuku kufunga mtambo wa mtu. Amekuja kufunga usiku, nipigie simu saa hiyo hiyo, tumshughulikie na yeye mwenyewe. Au kuja kukusanya kodi usiku. Ndio nimewaruhusu hivyo. Ni marufuku mtu kuja kukusanya kodi usiku. Yaani mchana ulikuwa wapi? Kama ana matatizo toa taarifa polisi akamatwe. Alafu ni marufuku usiku unaenda peke yako. Hata sisi wenyewe tulitaka kufunga plant, tunaenda hapo polisi, tunachukua askari, tunaenda kuchukua usalama, tunamfuata mtu TAKUKURU. Kama yuko bize anaturuhusu. Tunakuja kama timu, bwana huyu ana shida hii, anafungiwa. Hata huko ukaguzi wetu alipita mtu wangu tu na barua akawakabidhi. Lakini siku ya kufunga wale jamaa hatukwenda peke yetu, kwa sababu tunafahamu taratibu. Kwa hiyo tunasema utaratibu ndio huo, kwamba huwezi ukaenda kufunga plant usiku. Unatafuta nini usiku? Kwa maafisa wangu hawawezi, hao wengine sasa. Akija wetu taarifa, toa taarifa na polisi. Hata kama na STK imeandikwa pale, labda kama una shida zako nyingine. Lakini kama ni shida za mtambo wako, usiku ni marufuku, au kukusanya kodi usiku. Alafu anaenda peke yake. Na kama mna shida basi atuandikie barua, data zote zile tunazo. Yaani uzalishaji wako wote sisi tunao.
Kama mnasumbuana na kuwekea kodi sio, mwambie nenda madini kachukue data. Kwa sababu ukienda Kahama pale Shinyanga pale, mkurugenzi wa Kishapu Shinyanga vijijini, wanaandikaga barua ofisi ya madini, tunaomba mapato yote yaliyopo huyu jamaa, uzalishaji wake tunamtengenezea kila mkurugenzi. Kahama anatengenezewa sijui Ushetu, alafu tunampa zile ndio anakuja kuchaji wewe. Kwa hiyo anatumia zile data kukuchaji wewe, kwa sababu wakati unazalisha wewe kwa upo, ila afisa madini alikuwepo. Kwa ni rahisi kwa mtu wa mkurugenzi, ushauri wangu, ukitaka uzalishaji wa hawa tuandikie barua sisi madini, tutakupatia. Ukitaka wa miaka 10 aliyofanya kazi pale tuandikie, tutakupatia, ili uweze kumchaji kodi kwa mujibu wa sheria, kuliko kuanza kugesi mle katikati kwamba mimi mbona sipati kodi yake. Utazipata zile za kihalali, tutakuwekea mpaka calculation yako, anatakiwa kulipa shilingi ngapi, utampelekea atakupatia.
Sanjari na hiyo, ofisi hiyo imelaumiwa kwa kutokuleta watu sahihi kuja kusikiliza kero zao, akiwemo mkurugenzi mwenye dhamana, au badala yake wamemtumia mwakilishi ambaye ameshindwa kujibu kero hizo. Mkoa wa kimadini wa Mbogwe unaunda wilaya tatu ambazo ni Mbogwe, Bukombe pamoja na Nyang'hwale, na kwa wilaya ya Nyang'hwale pekee kuna jumla ya mitambo 68 ya uchenjuaji wa madini ya dhahabu. Mimi ni Joe Maduka kutoka Nyang'hwale.